Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Yaani sikuwa nategemea, ila kadri nilivyokuwa nafanya kazi na juhudi zangu ambazo nilikuwa napambana, nilikuwa naziona, nikawa natumaini kwamba yaweza kuwa ikatokea, ila sikuwa na mategemeo 100% kabisa, ila ndio hivyo, God asha bless. Hilo jambo kwa mtu wote ambaye hakutegemea lazima atakuwa analipokea kwanza kwa mshtuko, kwa sababu unajua simu inaingia alafu mtu anajitambulisha na ukutegemea kama siku itakuja atakupigia simu na anakuelekeza kwamba bana, hii simu lengo ni kukutoa kuliko kuleta mjini. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana na yani hivyo tu, yani nilisikia furaha, ni kitu ambacho sikutegemea kama kitakuja kutokea kule kijijini. Na maana kijijini siku zote ni kijijini tu, yani tunapozungumza maisha Uswahilini, ina maana kuna watu ambao hawajishughulishi sana kama ilivyo kwa mjini. Kwa hiyo kule labda tu kwenye mikusanyiko ya watu, kwa sababu unakuta show za kule yani unajaza kama, yani unajaza sio kawaida yani. Yani inakuwa kuna wingi wa watu yani wengi sio kawaida. Ila mjini kwamba kwa sababu na kule unafanya muziki wa kujichosha sana yani. Unapiga muziki mpaka masaa 9, masaa 10 hujatoka kwenye mashine. Ni vitu ambavyo tunavipitia tukiwa kule. Ila uzuri wa mjini kwanza unakutana na watu tofauti tofauti, sawa? Na kitu kingine kwamba yani unafanya muziki ambao una relax, utumii nguvu. Na kingine kwamba hata kwenye maokoto ambao unafanya kule, kazi unafanya kazi mpaka siku mbili, na maana unapiga usiku mpaka unakesha kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 1 asubuhi. Unazima sound. Siku ya pili saa 5 asubuhi unawasha muziki mpaka saa 2 usiku. Pale unakuja unazima naye muziki saa 2 usiku. Na maana unafanya kazi kama masaa 16, 17 hivi. Ila huko unafanya kazi masaa mawili, saa moja na nusu, inategemea na mteja amekubaliana vipi. Ni pesa nyingi sana ni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni hatua kubwa sana, na uzuri wa huko ndo hivyo. Kule kijijini unakutana na watu wale wale kila siku. Unakutana na watu wale wale. Ila huku mjini unakutana na watu tofauti tofauti, unapata kujifunza vitu vingi. Connections zinakuwa kubwa kwa sababu kwa mfano kama hapa leo bro alinitembelea Dulla Makabila. Umeona alinitembelea, ndugu nipo hapa nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yaani kwa unakutana na watu tofauti tofauti nini. Na wengi unajua mjini kuna watu ambao wamefight sana kwenye haya maisha. Yaani wanaelewa maisha ni nini tofauti na kijijini. Kuna mara hata tunakutana na watu ambao wanatupa challenge na kutuelekeza jinsi gani ya kuishi nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa na upeo wa kuwa juu nini, akili yako inakuwa vitu kama hivyo. Mwaka mpya nilikuwa Msoga kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya, nilikuwa hapa nafanya show. Mzee nilibahatika nikaonana naye na uzuri kwamba tulipiga picha pamoja na kuna vitu vingi sana ambavyo alinishauri. Kwanza nilisikia furaha, unajua ni kitu ambacho sikutegemea. Na yani tumefanya show tumemaliza na mwenyewe alifurahi. Unajua mpaka mtu unapiga kitu fulani afu anakuambia bwana kirudie iko. Umetoka mbali ila aliniambia nirudie ile ya. Vibe hapa liko fresh. Tumeishi nayo safi na uzuri kwamba yani haya mazingira ndio tunainua sasa, ndio tunatengeneza, kuna mambo yanaenda safi, vitu kama hivyo. Vibe liko fresh sana. Wanangu tumeruka nao nini fresh. Ninachowaambia kikubwa ni support na bado ni kwa sababu kuna watu ile bwana, mbona kama umetukimbia kusini kwa hapana. Mimi kule home na show zitaendelea kupigwa kama kawaida, isipokuwa sasa hivi kidogo kule show zimekata. Kwa sasa hivi kule show hapana, kwa sababu ni muda wa kilimo kwa kule. Watu ambao wanaishi kusini wanafahamu hilo. Na maana msimu mpaka uje kukaa poa ni mwezi wa 6 mwaka huu au wa 7 ndio vigodoro vitakuwa vinaanza. Kwa kikubwa kwa sasa hivi wataendelea kunifuatilia kwa sababu naweza shukuru watu wa kusini wananifuatilia sana kupitia mitandao. Ndio maana hata walikuta ile ngoma ya Kitu Kizito imekaa trending muda mrefu sana kwa sababu ilikuwa inatazamwa na watu kusini, yaani kusini kwa watu wanaitazama muda mrefu mara kwa mara nini. Kwa hata mimi pia wananifuatilia, ni kitu ambacho nashukuru, nina support nao wadau wananicheki, mwanetu pambana, tunakutegemea vitu kama hivyo. Umewakilisha nyumbani na bado unaendelea kuiwakilisha. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanangu tuko pamoja na siwapingi. Yeah, vibe kama kawaida na tutaendelea kuishi kama kawa, tutaishi nao. Kuhusu issue ya gharama siwezi kuweka wazi kwa sababu unajua kuna mtu mwingine ukitaja hivi anaweza akawa anaogopa hata kukuface yani kwamba hao mbona ile iko juu, au kuna mwingine anakuchukulia ile afu mbona kama yani kitu ambacho ni mimi baina na mteja, na maana mteja anapokuwa ananicheki ndio tunakaa na unajua ni vitu vya maongezi, tunakaa tunaongea, na maana hii ni Ni siri baina ya mteja pamoja na mimi. Kwa hiyo gharama ni naweza kusema sio kubwa sio ndogo, yani ni normal. Yeah, vitu kama hivyo. Management ninayo na ninao manager, ila yani wale na manage mimi na mimi pia kuna mtu ambaye ananimanage. Kwa hiyo tunaishi hivyo, tunaishi kwa mikondo hivyo. Na nishanunua sound ipo kijijini kule.
Ah, okay.
Nishanunua sound nini? Kwa sababu kumwishoni niliboost sound ili vijana wakiwa wanafanya kazi, mambo na kweli. Kwa hiyo bado Mungu ana bless, Mungu ana bless. Na ndoto yangu kubwa, kitu cha kwa mimi mtu wa muziki, nimiliki sound ya kwangu, sawa. Baada hapo kuna yale ambayo yanafuata, sawa, ambayo ni muhimu katika maisha ya binadamu. Sawa. Pate ghetto nini, si unajua ile. Na vitu vingine. Kwa hiyo la haraka haraka ambayo nilikuwa nimeona nianze nalo ni hili la sound. Sababu kule ni muda wa kazi na leo God amebless, nimefanikiwa, vijana wanafanya kazi kule kati. Sawa. Na vitu vingine uzuri kwamba kazi bado zipo nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Tena nyingi mno. Kwa hiyo kadiri muda unavyokwenda kuna umuhimu tu wa kitu utakuwa unahitajika. Kwa sasa hivi nitahitaji niwe na kitu fulani, kama pesa inaruhusu nakifanya. Sasa hivi nahitajika niwe na kitu fulani, nahitaji niwe na kitu fulani. Pesa kama inaruhusu natoa na unafanya hicho kitu. Nikiongea hivyo kuna watu ambao wanakucheki. Ah, ndugu yangu, kwanza kuna ile natoka na kuja mjini, kuna watu wananiambia bwana huko unakoenda utapotea huko. Si unajua huko unakoenda watu watakupoteza na vitu kibao. Unajua lengo, mimi ni mtu wa sanaa, mimi ni DJ. Sawa. Na lengo mtu yote ambaye anafanya sanaa, lengo ni awe na fan base kubwa na ajulikane, na ndio wigo wake hata kufanya kazi utakuwa unakuwa unatanuka hivyo. Ndio wengi ambao wanakukatisha tamaa, bwana huko unakwenda utapotea, au wanakuchukua na kupoteza vitu kama hivyo. Ila uzuri kazi unafanya kama ulivyokuwa unafanya kule, pesa unapata, na lengo la kufanya hayo yote ni pesa, na mashabiki nao wanakusupport, na lengo la kufanya hayo yote ni upate mashabiki. Kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anajulikana mkoani akaja akajulikana Tanzania mzima. Hiyo kitu hawahitaji, kila mtu anahitaji awe tena ajulikane hata zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho maneno yapo mengi sana, mengi sana, afu na kikubwa vita sasa hivi imekuwa kubwa yani. Yaani vita imekuwa kubwa yani. Ndio kuna vitu mtu sasa hivi time unashindwa kujitawala yani. Si unajua? Sababu unajua tu kabisa kuna mambo unaona unajua kama na window hivi vitu kama hivyo yani. Ila bado hatukate tamaa kwa sababu tunamtanguliza Mungu na naye ndo ametufanya mpaka tumefika hapa. Kwa kikubwa dua, na tunaamini kwamba atazidi kutubless yani. Bwana mimi ma DJ wote nawakubali. Kwa sababu uzuri kila DJ ana kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo unaweza kumkubali huyu kwa hiki, unamkubali kwa kila mtu ana kitu ambacho anakifanya. Kumwona mtu amempokea huyu ana kitu. Kwa ma DJ wote nawakubali na kila DJ ana kitu ambacho anakifanya mwenyewe na kiappreciate. Kwa hiyo ma DJ wote nawakubali sana yani. Na list ya ma DJ zaidi ya 50 huko ambao ni wanangu. Kwa hiyo nitataja watano, alafu kuna hao 45 hao. Mwanangu mbona kwa hiyo umenikataa, si unajua? Kwa hiyo wote wanangu yani sure. Wote wanangu siwapingi.